Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu makini. Nikukaribishe sana katika sehemu ambayo ni kijiwe chetu ambacho tunakutana kila siku, tunakuwa tunapeana habari, misukosuko, matatizo, sintosahau na vitu vingine vingi zaidi ambavyo watu wanakuwa wamekutana navyo katika maisha yao. Nyinyi ni watu wangu makini sana, na ndio maana mimi nimewachagua kwa kuwapa vitu ambavyo pengine hakuna sehemu ambavyo mnaweza mkavipata. Sana ni simulizi, stori ambazo watu walivipitia hivyo vitu, lakini kwa sasa wameviacha. Wengine bado vinawaumiza, lakini wengine kwa sasa wako shwari kwa maana ya wametulia. Na leo tuko Morogoro na tuko na mtu hapa na kisa chake kidogo kiko tofauti. Ushasikia stori nyingi sana kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakitafuta kidogo fedha, maisha katika njia ambayo sio nzuri, ile ya kishirikina kidogo, kutaka pesa nyingi, na ndio kitu ambacho alikutana nacho huyu bwana. Kwa hiyo ana stori yake, kwa sababu huko ndani alikopita alifika hatua sasa ikabidi watoto wake, alikuwa na watoto watatu, wote akawaondoa wakafariki, lakini kuna vitu vingine vingi zaidi ambavyo vilitokea. Watoto pia hawakupotea tu hivi kawaida kawaida, kuna vitu vilitokea. Kwa hiyo niko naye, tunazungumza naye na anashare na sisi kile kitu ambacho alikipitia. Habari yako?
Salama.
Sasa tuanzie mwanzo ambako tuanze kwanza kabla ambako hujaingia kabisa katika hizo sehemu, kwa maana kwanza kwenda kwa waganga, kwenda kutafuta pesa katika hiyo njia. Tufahamu sababu kubwa zaidi iliyokufanya wewe mpaka uingie kule. Kwanza ni hapa ni Morogoro sehemu gani?
Hapa ni Morogoro Kisaki.
Kisaki.
Mimi
Na wewe ni mzaliwa wa hapa au ni mgeni hapa?
nimezaliwa hapa hapa Kisaki na nimesoma hapa hapa Kisaki. Na nimemaliza shule hapa hapa Kisaki. Kwa mimi ni mwenyeji hapa hapa Kisaki.
Sasa wakati ambako unafikia hatua mpaka ya kwenda kule, manake nyuma kulikuwa kuna msukumo sana, ni sababu kabla ya kwenda kwanza kule, nini ambacho ulikipitia hapa katikati ambacho sasa pengine labda ukafeli ukaona umeshindwa, sasa ukaamua uende kule?
Kitu ambacho nilifanya mimi niende kule baada ya kuhangaika sana. Kwanza baada ya kumaliza shule nilishindwa kazi ya kufanya na nikaingia tu kwenye kilimo. Kama unavyojua huku Morogoro kilimo chetu kikubwa ni ufuta na mpunga. Nikalima na mwisho wa siku ikaendaenda mamangu akapata homa akawa anaumwa. Kwa mwisho wa siku maisha nyumbani yakawa hayaeleweki na babangu ndo kama hivyo alikuwa mlevi tu. Kwa maisha yangu mimi yakawa hayaeleweki. Kwa mwisho wa siku nikaona nisafiri nielekee mkoa wa Kigoma. Na baada
Kabla ya kwenda Kigoma kwanza Kigoma ulienda kufanya nini?
Kigoma nilienda kwa mganga ili anisaidie kwenye maisha.
Kazi gani ambazo ulikuwa umezifanya na ni kweli kabisa kwamba katika juhudi zote ambazo ulikuwa umezifanya ilikuwa ni imefikia hatua sasa umeona hapana, sasa niende kule? Ni kweli kwamba ulitafuta sana, yani ulikomaa sana kiasi hiko ukakosa?
Nilikomaa sana kwenye kilimo na mwisho wa siku maisha yakaja kuwa ya shida sababu baba naye alikuwa haeleweki, mlevi, na mama naye alikuwa anaumwa, kwa hiyo kama ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo matatizo yalizidi nyumbani yani. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo vikawa vinashindikana. Yaani shida zilizidi kiasi kwamba mpaka kuna muda mtu unakaa na huzuni tu, yani una furaha. Kwa ndo baada hapo nikaamua kuelekea Kigoma. Kwa hiyo mimi baada ya kuhangaika kwenye kilimo na ndo kama hivyo bi mkubwa anaumwa na mimi ndo kichwa cha familia, lakini na kipindi hiko na mimi umri unazidi kwenda. Baada ya hapo ikafikia umri wa kuoa. Kweli nikaoa na baada ya miaka kadhaa nikapata watoto. Baada ya kupata watoto familia ikaongezeka. Lakini maisha yakawa bado ndo vile vile. Kama unavyojua maisha ya kijijini ni maisha ya kutegemea kilimo tu. Kwali ilikuwa mbaya. Kwa mwisho wa siku nikaamua kusafiri kuelekea Kigoma. Baada ya kuamua kusafiri kuelekea Kigoma, nilienda kwa mtaalamu mmoja. Ni mbibi tu Uvinza huko ndani ndani.
Wote tunamtegemea Mungu, kwa maana ya Mungu ndo kila kitu. Kwako wewe mpaka unakutana na vitu vyote hivyo unapata huo ugumu ambao ulikuwa unaupata, ni kweli kwamba ulikuwa sasa labda hausali, haumtegemei Mungu au ilikuwaje mpaka ukafikia hatua kwenda sasa kwa Kigoma?
Kabla ya kufanya hivyo, kwanza hapo nimeshaaso sana, nimemuomba Mwenyezi Mungu sana, lakini mwisho wa siku ndo kajikuta nimeangukia hapo kuelekea kwa mganga. Na mwisho wa siku kweli nikamuelezea mganga shida zangu na nikapewa masharti, Na nikakubali masharti hayo.
Ni Kigoma sehemu gani?
Kigoma Uvinza huko ndani ndani.
Ulivyofika kwa mganga sasa ikawaje?
Baada ya kufika kwa mganga, mganga alinipa kisu na kuniambia niingie kwenye chumba ambacho ni kitu nitakachokikuta nisifunue, mimi nichome kisu tu nitoke.
Ulivyofika tu ndo akakupa kisu au mlifika ukaanza kuzungumza ukamwelezea shida zako, matatizo yako, ili ilikuwaje? Nielezee kwanza ulipofika pale hadi namna mlivyofanya discussion, nini mlivyo discuss mpaka mkaja mkamaliza na mkakubaliana mkaanza kufanya hiyo kazi.
Mimi baada ya kufika pale, mganga nikamuelezea shida zangu na nikamwambia bwana, mimi ni mtu ambaye nimepitia kwenye maisha magumu na nishaaso sana. Koo nimeshindwa yani pa kuelekea, koo nimeona nije sehemu kama hii. Mganga baada ya hapo akanijibu kwamba usiwe na shaka umefika. Basi sawa. Mganga akaniambia ni masharti madogo tu ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kufanikiwa. Basi sawa, mimi nikakubali. Baada ya hapo mganga akanikabidhi kisu. Na baada ya kunikabidhi kisu akaniambia niingie kwenye chumba, na hicho chumba nitakachoingia nisiangalie, nisifunue kwa kitu nitakachokikuta. Nichomeke tu kile kisu nitoke. Kweli mimi nikachukua kile kisu na baada ya kuingia kwenye chumba nikachomeka tu kisu nikatoka.
Kisu chenyewe yani ulifika tu ukakiweka hivi ukatoka au ilikuwaje?
Kisu nilichoma ile sehemu ambayo ananiambia nichome.
Ulifanya kama unachoma sasa ile unaweka hivi.
Nilichoma.
Na mazingira hicho kitu ambacho huyo mtaalamu mganga alikwambia ukichome, kwanza kilikuwa kimefunikwa au kiko wazi?
Kitu kilikuwa kimefunikwa.
Ukikiangalia kwa nje kilikuwa kina muonekano upi? Unajua kitu hata kama hakijafunikwa basi unaweza ukapata picha pengi kwa baadhi, lakini ukajua hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani. Kwa nje kilikupa picha ni kitu gani? Yaani kabla hujachoma ulikuwa unajua pengine inaweza kawa ni kitu gani hiki nakichoma?
Kwa mimi pale nilivyoona ule ni mwili wa binadamu. Ni mwili wa mtu na mimi nilichoma pale.
Ulikuwa umefunikwa shuka labda ni ya rangi gani?
Mwili ulikuwa umefunikwa shuka nyeupe. Na mimi nikachoma kweli nikatoka. Baada ya kutoka nikamwambia mganga tayari nimetekeleza. Baada ya hapo mganga baada ya kumwambia vile akaenda mwenyewe akahakikisha. Na baada ya hapo mganga akanipa sindano hizi za kushonea nguo.
Wakati umeingia pale ndani sasa unachoma na umeniambia ulijua kabisa mazingira hichi kitu, ramani ya hichi kitu ambacho nakiona hapa huenda akawa ni mtu. Ulikuwa umeshika ni kisu, si ndio?
Ndio.
Sasa mpaka unachoma na umehisi kabisa huyu ni mtu. Hukuona tofauti yote, hukuwa na huruma, labda hukuogopa pia, ni ukaamua tu kuchoma hivyo hivyo au ilikuwaje?
Mimi kutokana na shida nilizokuwa nazo na hasa nilopitia, mimi hilo swala sikufikiria, mimi nilichoma tu. Nilichoma tu na baada ya hapo nikamaliza nikatoka. Baada ya kutoka mganga mwenyewe akahakikisha kwamba tayari mimi nishachoma. Baada ya hapo akaniambia kwamba kuna masharti mengine mawili hapa itabidi uyafanye ili umalize kila kitu. Mimi nikamwambia basi sawa. Mganga akanipa sindano ambazo zimefungwa kwenye kitambaa chekundu zikiwa nyingi, lakini sijajua idadi yake. Na sharti lingine aliniambia kwamba kila Ijumaa niwe nachinja mbuzi. Kweli mimi nikakubali. Na baada ya kukubali mganga akaniambia basi sawa, usiwe na shaka, karibu
Zile sindano ambazo alikupa ambazo sijui uzilalia wapi?
chini ya mto, niziweke chini ya mto.
Zilikuwa ni sindano za aina gani? Ni ya kushonea, ya cherehani au ya kushonea viatu?
Sindano ya kushonea nguo.
Sasa sisi zitakuumiza kama unazilalia
Zile unazilaza hivi, nalaza.
au zisimamishi? Kwa hiyo alikwambia ni kwa nini?
Sizisimamishi. Hajaniambia kwa nini, ila ni masharti tu ambayo kanipa na mimi sikuuliza sababu, nilikubali. Kwa baada ya kunipa hizo sindano na hilo sharti, sawa, bae nikamwaga mganga tukaagana. Baada ya hapo mimi nikaelekea nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani kweli usiku nikafanya alichoniambia, nikaweka zile sindano chini nikalala. Na ambapo Ijumaa inabidi nichinje mbuzi kila Ijumaa. Usiku nilijiwa na mtu mrefu sana. Yaani mtu mrefu ambaye kapita hata bati. Niliogopa.
Ulikuwa unaota umelala unaona?
Nimelala naona kabisa mwenyewe kwa macho yangu jini mrefu.
Sasa hapa hebu nielezee vizuri. Unamjua?
Huyo mtu simjui.
Ni jamaa yako?
Ni mtu tu wa ajabu. Mrefu sana.
Na huyo mtu aliinua mkono wake na akaanza kunishikashika, na niliogopa. Niliogopa kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba hata niliweza kupiga makelele, lakini makelele yenyewe niliyopiga alikuwa anisikie mtu. Kwa hiyo ilikuwa kama kazi bure. Na baada ya hapo yule jini baada ya kunipapasa papasa na mimi kuogopa sana, akanambia kwamba yeye ndo ambaye ananilinda mimi na yeye ndo ambaye atakuwa anakunywa damu ya mbuzi ambao mimi nitakuwa nachinja. Na baada ya hapo yule jini akaanza kutembea tembea tu mule ndani, kuzunguka zunguka. Basi mwisho wa siku akapotea tu, na mimi nilikuwa na wasiwasi, na hata pa kwenda nilikuwa sipajui, na chumba kizima nilikuwa naona kiza. Hata pa kwenda nilikuwa sipajui. Kwa mwisho wa siku nikashangaa tu kapotea. Na baada ya asubuhi kukucha, kweli maisha yaliendelea.
Sasa wakati umelala hapo, maana wewe umeoa na lazima utakuwa umelala na mke wako. Ina maana wakati hivyo vitu vinatokea, mke wako alikuwa amelala, hakuona na hukumwamsha sababu ulikuwa unaogopa.
Mke wangu sikumwamsha kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji kufanikiwa ili niwe na maisha tofauti. Kwa hiyo sikumwamsha, na mke wangu alikuwa usingizini haelewi chochote.
Ina maana hata mpaka kwenda wewe unakwenda kule kwa wataalamu, mke wako alikuwa hajui na hujamshirikisha.
Na sijamshirikisha na haelewi chochote.
Ehe, baada ya hapo
Baada ya hapo yule jini alipotea tu ghafla, mtu wa ajabu tu. Kweli maisha yaliendelea. Baada ya kuendelea kuendelea, Ijumaa kweli ikafika. Siku ya Ijumaa ambayo nimechinja mbuzi na baba, na nililetewa taarifa ya msiba kwamba babangu amefariki. Baada ya kuletewa taarifa ya msiba kwamba babangu amefariki, nilishtuka. Zeni kama unavyojua mzazi anapofariki mtu lazima ulie na iume sana. Basi sawa, mimi nikahudhuria kwenye msiba, na baada ya kumzika baba kweli siku ikapita kama kawaida, mambo ya vikao vikao vya familia nini na nini. Kwa mwisho wa siku kiza kikaingia, ndo kama hivyo, kama unavyojua wajibu wetu lazima tulale usiku. Kweli mimi kama kawaida yangu nikalala na sindano zangu nikachukua zipo nikaziweka chini ya mto. Baada ya kuziweka chini ya mto nikalala. Usiku yule mtu alinifuata jana yake alikuja tena.
akaja.
Yule mtu alikuja tena. Alivyokuja mimi kama na kwa sababu namuogopa na yule mtu ni wa ajabu, nikaanza kuwa na wasiwasi na kuhangaika hangaika. Akanambia usiwe na wasiwasi, hongera sana kwa ulichokifanya na kupongeza, na hata mbuzi utakaokuwa unachinja utakuwa damu na kunywa mimi. Mimi nilishtuka sana na nilimuelewa yule jini baada ya kusema naambia hongera. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nilivyochoma kisu kule kwamba ndo nimemuua babangu. Nilishtuka na haikuwa na budi sababu ndo ishatokea. Basi ndo kama hivyo maisha yaliendelea, kulikucha na maisha yaliendelea. Kwa hiyo ndo kama hivyo maisha yangu yakaja yakabadilika, na nikawa na hela za kutosha, pesa za kumwaga tu. Na maisha yangu yaliendelea hivyo hivyo mdogo mdogo. Mwisho wa siku sasa nilihitaji kuwa na maisha zaidi ya yale. Ilibidi nilitamani kuwa na maisha zaidi ya yale,
Ulitamani maisha mengine tena mazuri zaidi ya yale.
mazuri zaidi ya yale. Kweli nikarudi tena Kigoma kwa yule mtaalamu, Kigoma Uvinza ndani ndani huko. Baada ya kufika kwa yule mtaalamu nikamuelezea kwamba da bwana, mimi nataka uniongezee bwana kiwango. Kwa yule mtaalamu akaniambia hilo swala halishindikani. Baada ya kumuelezea hivyo akanipa masharti mengine. Baada ya kunipa masharti kwamba aliniambia nimuue mtoto wangu.